Tumekuja katika kijiji cha Msira, huku ni kisiwani huku ambako tumekuja kuona utekelezaji wa mradi wa umeme kwa njia ya jua ambao unatekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini kupitia wafadhili wa wadau wa maendeleo. Tumekuja huku kwa ajili ya kufanya vikao ambavyo ni vya kawaida kabisa ambavyo huwa ni mara mbili kwa mwaka na wadau wa maendeleo wa nishati ambao wako wengi. Kuna World Bank, kuna European Union, kuna watu wa Sweden, Norway na African Development Bank. Wanakutana na REA management kufanya tathmini ya maendeleo ya miradi ambayo inaendelea kupitia bajeti ambayo ilikuwa imepitishwa. Sasa kwa leo tumekuja huku kuja kuona kisiwa hiki cha Msira, kuona jinsi gani ambavyo wameweza kupatiwa umeme kwa njia ya jua, na huku kuna wateja wapatao 191, lakini sasa na kaya kama 56 tayari zimeshapata umeme. Mimi kama mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini najivunia mambo ambayo yanakuwa yanawasilishwa kwenye bodi na yanatekelezwa kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo sisi tunaona matunda haya na ambapo namna kama hii ya umeme wa jua ambao ni renewable energy au nishati jadidifu inaweza ikapelekwa pia hata kwenye sehemu zingine ambazo haziwezi kupata umeme kwa njia ya grid. Kwa hiyo nimefurahi siku ya leo katika sehemu yetu ya kwanza ya kutembelea tumeona hiki kisiwa, na naamini hiki kisiwa hakitakuwa hivi katika miaka miwili mitatu ijayo, tuko na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo na wao wamekuwa ni sehemu ya Watanzania ambao wamepata maendeleo au wanaona matokeo ya nishati vijijini kwamba imewafikia na wao.
Serikali inaendelea kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata umeme. Sasa kuna masuluhisho mbalimbali au wazungu wanasema solution. Kuna yale maeneo ambayo tunaweza tukarefusha grid ya taifa au grid extension tukawapelekea umeme wakapata, lakini kuna maeneo mengine kama haya ambayo yana changamoto kwamba ni gharama sana kulaza waya baharini kuleta hapa kwa wananchi wachache walio hapa. Sasa kwa wananchi kama hawa ndio sasa unaweza ukawapatia gridi ndogo ambayo inaendeshwa na sola au jua, au kama ni wachache zaidi kama walivyo hapa, ndio kunakuwa na lile suluhisho la kuwapatia hizo paneli ambayo inafanyika hapa. Kwa hiyo hatua hizi zinaendelea sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo kuna visiwa ambavyo vitapatiwa hizo gridi na kuna visiwa ambavyo vitapatiwa mtu mmoja mmoja atakuwa anapata umeme wa hivi. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuweze kubadilisha maisha ya wananchi.
Kama mnafahamu, nchi yetu imebarikiwa, ni nchi kubwa, ina maziwa, ina bahari, na ndani ya maeneo hayo kuna visiwa ambao kuna Watanzania wenzetu wanaishi, na katika hivyo visiwa kama nilivyosema, si rahisi kuleta umeme wa TANESCO. Kwa hiyo serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini imekuja na mpango maalum sasa wa kufunga mifumo ya jua ili wananchi wenzetu ambao wanaishi kwenye maeneo haya pia waweze kupata huduma ya umeme kwa kupitia mipango ya serikali. REA imekuwa ikifanya miradi ya umeme wa jua maeneo mbalimbali, lakini ilikuwa ni kwenye maeneo maalum, vituo vya afya, pampu za maji tulikuwa tumefanya, lakini kwa maana ya kuwa na mradi rasmi wa kuweza kumaliza visiwa vyote, basi huu ndio mradi ambao tunaanza nao, na huu ndio ule mradi ambao sasa utaenda kumaliza visiwa vyote. Wananchi wote wanaokaa visiwani watafikishiwa miundo mbinu, watafungiwa mifumo ya kupata umeme wa jua. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa jitihada za serikali ambazo zimeanza muda mrefu ya kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma za nishati. Kwa hiyo sisi letu ni uwezeshaji, lakini tunawasihi wananchi waitikie, watumie fursa ya serikali kuwaletea maendeleo kwa maana ya kuchangamkia hizi fursa. Hii mifumo kwa ajili tu ya kuwa na kuwajibika kwa upande wa wananchi, kwa maana ya kuitunza na mtu tu aombe yule mwenye uhitaji, Serikali inachangia mpaka asilimia 75. Kwa hiyo mfumo ambao mwananchi angetakiwa ulipie 400,000, yeye ataulipia kwa 106,000, anafungiwa huu mfumo. Rai yangu kwa wananchi wenzetu wanaishi Musira, lakini na wanaishi maeneo yote visiwani, tunakuja visiwa vyote ambavyo havijapata huduma ya umeme wataona REA ikitumia makampuni ambayo tumewapa, tumeingia nao makubaliano kufanya hii kazi, watatuna tunakuja. Kwa hiyo rai yangu kwao wachangamkie hii fursa na watumie hizi huduma za umeme pamoja na kutaa na nini, lakini pia watumie kwa shughuli za maendeleo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mkataba na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa nishati ambayo ni salama maeneo yote nchini ya Tanzania Bara yakiwemo maeneo ya visiwani. Katika maeneo ya visiwa, serikali tulipewa shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kufikishia wananchi wanaoishi maeneo hayo miundombinu ya umeme. Sasa kulingana na jiografia ya visiwa vyetu ilivyo, mradi ambao ulipendekezwa ni wa kufunga mifumo ya umeme jua ambayo inafungwa kwenye kila kaya. Mradi huu unalenga kufunga mifumo ipatayo 20,000 na mifumo hii itafungwa katika mikoa 7 ikiwemo mkoa wa Kagera na utagusa wilaya 16 na kata 43. Katika mradi huu pia tunategemea visiwa 118 vitapatiwa huduma ya umeme. Lakini kwenye mkoa wa Kagera tunazo kata 8 zitanufaika na wilaya zitakuwa ni 2, Muleba pamoja na Bukoba mjini. Lakini pia gharama ya mradi kwa upande wa mkoa wa Kagera ni bilioni 2.1. Mradi huu kwa nini umeletwa visiwani? Tunajua kwamba maeneo ya huku yamekuwa magumu sana kufikishwa miradi ya gridi kwa sababu ya gharama. Lakini pia tukumbuke kwamba wananchi wa huku wamekuwa wakiteseka muda mrefu kwa ajili ya nishati ya umeme. Kwa hiyo sisi kama serikali, mradi huu nimekuwa ni tija kwetu na pia utachochea maendeleo kwa wananchi, kwa sababu wakati tunazunguka tumeona kwamba kuna huduma za kijamii nyingi sana, kwa maana ya tumeona shule, tumeona makanisa, tumeona pia shughuli za biashara, lakini na mwananchi mmoja mmoja kwa maana ya shughuli za kiuchumi kama pale tumetembelea hoteli. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba wananchi wameweza kunufaika na kufurahia.
Katika mtaa huu wa Musila ambao hupo katika manispaa ya Bukoba, tunategemea kuwaunganisha kaya 191. Mpaka sasa kampuni ya Rafiki Energy imefanikiwa kusajili wateja wapatao 56 mpaka siku ya jana, lakini imefanikiwa mpaka sasa kufunga mifumo zaidi ya 20.